Halo, halo, karibu kwenye maongezi haya. Naitwa Joseph Mbele, ninafundisha kwenye chuo hapa Marekani kinaitwa St. Olaf kwenye mji wa Northfield, jimbo la Minnesota. Nimeanza kufundisha hapa mwaka 1991 na kabla ya pale nilifundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya literature kuanzia mwaka 1976. Kwa hivi sasa hivi ninavyoongea, mwaka 2023, nimeshafundisha hapa katika chuo cha St. Olaf miaka yapata 32. Nafundisha katika idara ya Kiingereza, masomo mbalimbali hasa fasihi ya Kiingereza kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Nafundisha vile vile somo la uandishi wa Kiingereza. Napenda sana masomo yangu, napenda sana wanafunzi. Nimesha rekodi hata video mbili tatu kuelezea hayo. Naelezea mambo ya walimu. Napenda sana walimu tangu nilipokuwa kijana kule kijijini. Natoka wilaya ya Mbinga kule Songea, kule Ruvuma, wilaya ya Mbinga milimani kabisa kule. Nilipenda tu kuwa mwalimu. Kwa hivi, kwa kifupi, taarifa zangu ni hizo. Leo nataka kuongelea jambo fulani. Kwanza niseme pamoja na kufundisha hapa Marekani, nimekuwa nikihusika sana katika kutoa ushauri kwa Wamarekani wanaokuja huko Afrika kwa shughuli mbalimbali. Ushauri kuhusu maisha ya kule, tabia za watu, mienendo ya maisha, maadili na vitu kama hivi, utamaduni wa Kiafrika wajue, ili wakija kule Afrika, iwe ni Tanzania, Senegal, Rwanda, Ghana, popote waweze kufanya mambo inavyokubalika katika utamaduni wetu. Hiyo ni shughuli nimeifanya miaka mingi, karibu miaka yote niliyokaa hapa Marekani. Wanafunzi, watu wa kujitolea, watu wanaosafiri tu, wana jumuiya za kanisa la Kiluteri hapa Marekani, ambao wana mipango mbalimbali ya ushirikiano na jumuiya za Kiluteri za Afrika ikiwemo Tanzania, Malawi, Ethiopia, Cameroon, wapi. Basi nimekuwa na mahusiano nao ya muda mrefu ya mara kwa mara katika kuwaeleza eleza mambo ya Afrika, kuwaandaa andaa na kufanikisha safari zao. Hata wafanyabiashara, wawekezaji nao wanatumia huduma zangu. Nimeandika vitabu. Cha kwanza kilikuwa ni hiki hapa, kinaitwa Africans and Americans Embracing Cultural Differences. Kinapendwa sana nao watu, wanakisoma sana, wanakitegemea sana. Ningeweza kuandika au kuelezea jambo hilo kirefu. Namshukuru Mungu nilipata uwezo wa kuandika hichi kitabu. Kuna Watanzania kadhaa wanakijua, wengine wamenunua, wanasoma, wengine wamekuwa wakikitumia katika shughuli zao, shughuli kama za utalii na vitu kama hivi. Lakini hiyo ni taarifa naweza nikaendelea zaidi siku nyingine. Kingine ambacho nimechapisha hivi karibuni miaka miwili iliyopita, 2021, ambacho ni mwendelezo wa kile cha kwanza, kinaitwa Chickens in the Bus: More thoughts on cultural differences, ni mawazo zaidi kuhusu masuala haya ya tofauti za tamaduni. Kwa maana hiyo sasa, nina hizo zana mbili ambazo nimekuwa nikizitumia katika kutoa huo ushauri kwa Wamarekani wanaokwenda Afrika, lakini vile vile nawasaidia Waafrika wanaokuja hapa Marekani waweze kuelewa mambo ya hapa, kwa sababu ni tofauti kwao vile vile. Yes, tabia za Wamarekani, namna wanavyoongea, mienendo yao, ukiwa ni Mwafrika uko hapa Marekani, yanaweza kukutatiza, kukukera, vitu kama hivi, kukushangaza. Sawa sawa na wao Wamarekani wakija kwetu Afrika huko, even Tanzania, Kenya, wapi, na wenyewe ni hivyo hivyo, wanaweza kushangaa mambo yetu, wanaweza kukerwa kabisa, wanaweza kusononeshwa, na sisi ni hivyo hivyo tunapokuwa huku ughaibuni, asikudanganye mtu. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu nimepata fursa kama Mwafrika niliyezoea, niliyekulia Afrika na najua mila za kwetu na utamaduni wa kwetu. Nimekuwa na bahati ya kukaa hapa Marekani miaka mingi sasa, ninakuwa kama kiungo, kama msuluhishi. Saa nyingine nahitaji kusuluhisha mambo, hiyo naweza nikaongelea siku nyingine. Kuna kuwaga na migogoro inatokea baina ya pande hizo mbili. Sasa mazungumzo ya leo, nimeona kuna Wamarekani weusi hawa miaka na miaka wamekuwa wakija Afrika, sio kuja tu kutembea, lakini kuhamia kabisa. Wanasema na wako sahihi, wanasema Marekani imewatelekeza, hawana uhuru kamili, wanabaguliwa, mambo mengi tu wanayolalamikia. Na wengine wanasema Afrika ni nyumbani kwetu, ambayo ni ukweli kabisa. Walichukuliwa Afrika kwa nguvu bila hiari yao, wakaletwa huku kwa nguvu, wakawa watumwa miaka mia kadhaa, 400 hivi. Utumwa kitu kibaya sana, waliteswa sana, walinyanyaswa sana na kufanyishwa kazi sana. Marekani imeendelea, unaona miundombinu, vitu gani, miji nini, ukiangalia historia yake ni jasho na damu la hawa watumwa wa Marekani weusi. Kwa hivi kama unaelewa hilo na ukisoma vitabu mbalimbali utahurumia sana. Kuna wengine kati yao wanaosema kutokana na kwamba ni sisi tumejenga hiyo nchi ya Marekani tukaifikisha hapa ilipo, tuna haki ya kubaki hapa, ni nchi yetu, ni mali yetu, tubaki hapa tudai haki zetu. Kuna watu wa Marekani weusi wanasema hivyo, huwezi kuwapinga, ni ukweli. Lakini nachosema, kuna wengine sasa wao wanachokumbuka ni kwamba tulichukuliwa Afrika nyumbani kwetu, maskani yetu ya asili, bila ridhaa yetu, kwa hivyo tuna haki ya kurudi kule. Na mimi ukiniuliza nitasema hiyo nayo ni hoja muhimu kabisa, ni hoja muhimu kabisa. Mtu anataka arudi kwake alikotekwa na kuletwa huku ugenini huku. Na nasisitiza hilo ili Waafrika wenzangu, Watanzania wenzangu waweze kufahamu angalau hiyo kitu kwamba Wamarekani weusi wanaokuja kwetu wengine wako kwenye miji yetu kama Arusha, Dar es Salaam, wapi. Mimi naona wana haki ya kuja. Ndio kuna sheria za uhamiaji na nini lazima wapitie, ni sawa. Ila ninavyoona ni muhimu tufunguke, tujaribu kuona kwa nini wanakuja kwetu na nini kinachowasukuma, na wanakuwa wameshajitoa muhanga, wengine wameuza mali zao hapa, nyumba nini, akiba waliojiwekea ya maisha, wamezoa kila kitu, sasa wanafungasha kila kitu kuja kuanza maisha upya huko kwetu. Kwa kiwango hicho, hawa ni watu wa kushirikiana nao na kuwasaidia ili waweze kufanikiwa kuishi kwetu. Changamoto ni nyingi sana kwao kila siku, kwa sababu utamaduni ni tofauti, lakini nia yao ndio hiyo, wengi wako hivyo. Kwa hivi mimi nikirudi kwenye hoja yangu ya mwanzo ya uzoefu wangu wa kutoa ushauri kwa Wamarekani wanaokuja Afrika, nimeanza kwa miaka kadhaa sasa kulenga zaidi hawa Wamarekani weusi. Wanahitaji msaada wa pekee hawa, kwa sababu kwa vile ni weusi, wengi wanadhani wakija Afrika wataendana na watu wa kule vizuri tu, watapokewa, watakuwa kama ndugu tu, kwa sababu ya rangi ni moja. Na wenzetu hawa wa Marekani wanajali sana swala la rangi. Sasa mimi najua wakija kwetu, pamoja na rangi yao kuwa nyeusi kama sisi, mambo sio rahisi namna ile. Na watahadharisha kwamba nyinyi sio Waafrika kama sisi tulivyo Waafrika. Mila zetu, mienendo yetu, namna tunavyoongea, tunavyofikiri, vitu tunavyopenda ni tofauti na nyinyi. Nyinyi bado mmelelewa mno, mmelelewa sana kama Wamarekani. Na nashughulika zaidi kuwaelezea mambo kama haya. Sasa siku za karibuni nimekuwa nikiwazia kutunga kozi kabisa, ili mtu kabla hajafika Afrika, naposema mtu namaanisha huyo mtu mweusi wa hapa, awe amesoma, amejielimisha, amejiandaa, ili akija kwetu asishangae mengi, asichanganyikiwe, changamoto zisiwe kubwa, angalau ya msingi awe anaelewa kabla hajafunga safari, kabla hajafungasha mizigo na kuuza mali yake na kujitosa na kuja. Kwa sababu sasa imekuwa kwamba wengine wanakuja nchi kama Gambia, Senegal, Ghana, Rwanda, Tanzania, Afrika Kusini. Hizo ni kati ya nchi maarufu wanakoenda. Gambia, Senegal, Ghana, Rwanda, Tanzania, Afrika Kusini. Wengine sasa wakija Afrika wanashindwa kukabiliana na hali, mambo mengi yanawashangaza, wanapata tabu kweli kwa sababu ya kujiandaa. Wengine wanafungasha, wanarudi tena Marekani. Ni janga kubwa sana hilo, kwa sababu hasara ni kubwa kifedha na kisaikolojia. Inanisikitisha sana. Kwa hivyo basi, katika wiki kadhaa zilizopita, labda miezi, nilikuwa nawazia nijaribu kutoa msaada fulani nikitumia uzoefu wangu wa kuwashauri hawa watu wa Marekani kwa ujumla. Sasa nimetunga kozi hususan mahsusi kwa ajili ya hawa wa Marekani weusi. Nimetunga kozi, nimeizindua jana tarehe 30 Juni mwaka huu 2023. Jana tarehe 30 Juni. Kozi ya mtandaoni. Nimejumlisha yale mazuri, yale ya muhimu yaliyomo kwenye vitabu vyangu hivi. Lakini vile vile nimeongezea tena vifungu mbalimbali vya maelezo, na nimejumlisha na video kadhaa, video ndogo ndogo kadhaa ili kuboresha somo. Na kama nilivyosema, hivyo vitabu tu pekee vimekuwa na mafanikio makubwa mpaka sasa. Sasa nimejumlisha haya kwenye hiyo kozi na kuongezea mengine na video. Sasa hiyo ni kozi ninayojua itakuwa ni kama mwokozi kwa hawa watu. Na tangu jana sasa mpaka leo niko katika kuwafahamisha watu mitandaoni huko na nini. Na sasa hivi ninachotaka kusema sasa, nataka kusema kwa Watanzania na wengine wanaoongea Kiswahili Iwe ni wako Tanzania, wako huko Marekani, ningependa kuwajulisha kwamba wasikilize huu ujumbe wangu, nataka kufanya nini na mahitaji na matatizo najaribu kutatua ni yepi. Kama unamfahamu Marekani mweusi anayekuja Afrika, iwe ni Afrika Magharibi, Senegal huku, Ghana, wapi kokote, South Africa, yani Afrika Kusini, kama una rafiki au unamfahamu yeyote anayekuja, tafadhali mfanyie huo msaada wa kumnusuru na majanga. Lazima nitumie neno majanga. Mwelekeze kwamba kuna kifaa hiki, kuna kitu hiki nimeandaa, hiyo kozi inaweza kuwa ndio mkombozi wake, kinga dhidi ya majanga anayoweza kumpata. Mwambie hivyo hivyo. Na ukimwelekeza akajisajili kwenye hiyo kozi yangu, mimi nitahakikisha nakupa mgao wako, kama tunavyosema kwa Kiswahili. Tena Waswahili siku hizi, nilivyokuwa Tanzania nakuja kila mwaka, wanatumia maneno kama mpunga sijui nini. Ukiweza kumpata Marekani mweusi, ukimwona iwe ni Arusha, Dodoma, wapi, rafiki yako, usione yupo kimya, usione anatabasamu, ujue anapitia mengi. Ni kwamba tu asemi, ni kwamba tu asemi. Mtu asikudanganye, mgeni yoyote aliyoko hapa nchini kwetu, kutoka utamaduni mwingine, awe ni Mchina, Mjerumani, Marekani, ni tatizo, ni changamoto kubwa wanazipitia. Wapo kimya tu, lakini matatizo ni mengi, watu wanamezea tu. Sawa sawa na Watanzania wakija hapa Marekani. Tatizo letu wa Tanzania tunajifanya wajuaji sana, lakini mimi najua sio hivyo. Kwa undani zaidi ni kwamba kuna usemi Tanzania tunakufa na tai shingoni. Wiki kadhaa zilizopita niliongea na Watanzania wanaosali kwenye ibada ya Kiluteri kwenye kanisa moja hapa kwenye jiji la Minneapolis. Niliweka hata mitandaoni haya maongezi. Nilienda tu nikawazindua zindua hapo, kwa sababu Watanzania tuna tabia, tukiwa huku ughaibuni kila mtu anajifanya mjuaji sana, hana shida. Mimi najua sio hivyo. Nimeshaongea na watu wengi mno wa makabila mengine, wa nchi zingine, Afrika, za Kiafrika, na wao wanafunguka kirahisi. Ndio nachokuambia sasa, ukiona Marekani mweusi hapa Tanzania, lakini kwa ujumla zaidi mzungu, Mchina, nani, jua wanateseka. Na lazima nitumie hilo neno, wanateseka kimya kimya. Huwezi kujua kama hujaishi kwenye utamaduni mwingine. Njoo siku moja kwenye utamaduni mwingine huko ughaibuni, au muulize ndugu yako. Kama una ndugu yako yuko Canada, sijui Ujerumani, sijui wapi, China, muulize, atakueleza. Hiyo ndio ukweli. Sasa basi nikirudi kwenye mada, ukiwa na mtu mgeni, na kwa sasa naongelea Wamarekani weusi, hiyo kozi ni kwa ajili yao. Ukamshawishi, ukamwelekeza, kwa sababu ni msaada kwake, achukue hiyo kozi yangu, na maelezo ya hiyo kozi nitaweka hapo kwenye video yangu. Kuna kasamu kadogo hapa chini kama maelezo nitaweka hapo, na kiunganishi, sijui kiungo, link, ambako mtu anabonyeza atafikia hiyo kozi ilipo mtandaoni. Ukifanya hivyo, we nifahamishe, mimi nitakufungia mpunga wako. Wabongo tunasema mpunga. Hautafanya kazi ya bure. Hautafanya kazi ya bure, na we nifahamishe tu nikiona kwamba mtu amejisajili na ukasema ni wewe umempeleka hapo, mpunga wako unao hapo haraka sana. Hiyo ni ahadi natoa, lakini jambo la msingi ni kwamba mimi nasukumwa sana na huruma kwa watu wanaoteseka. Na kama mwalimu, kama mtu ambaye Mungu amenijalia kuishi nchi nyingine, naona nina wajibu wa kuwasaidia watu kuwanusuru na majanga yasiyo na lazima, na naona furaha sana napofanikiwa kufanya namna hiyo. Ndio maana nafurahia sana vitabu vyangu kwa sababu naona matunda, naona jinsi watu wanavyoshukuru, naona watu wanavyoandika wakisifia jinsi vilivyowasaidia kwa hili au lile, sio Wamarekani pekee, Watanzania vile vile ambao wametumia hicho kitabu, hivyo vitabu. Lakini hiyo ni mada ya siku nyingine. Kwa leo ni hicho tu kwamba nimetaka kutambulisha hiyo kozi yangu. Maelezo angalia hapa chini. Leo nimeongea Kiswahili na maelezo yatakuwa kwa Kiswahili hapa chini. Basi niishie hapa. Nashukuru nimeweza kuleta ujumbe kwa Kiswahili. Nimekuwa na mazoea ya kutoa hizo hotuba zangu kwa Kiingereza. Basi tuishie hapo, nawatakia kila la heri. Nitaweka hapo na anwani yangu ya email, tunaweza kuwasiliana. Asanteni.